Okay, welcome us to the service. Your name?
My name is Rayuba.
Yes. Welcome.
To our home shall be blessed.
Amen. Okay, leo wakati natoka kazini nikatafakari, mstari mmoja ukanijia ambao nataka tufikirie na tutafakari na tuone kama unaweza ukatusaidia pia katika maisha yetu. Basi Daniela, utamwomba Mungu kwa ajili ya neno. Alafu Darlene atatusomea Waefeso sura ya 4 ule mstari wa 32.
Funga macho tuombe. Bwana Yesu mtakatifu, mtakatifu, nasema asante Baba kwa kuwa umetusaidia sisi kama familia, umetusaidia tumeweza kukusanyika pamoja. Nasema asante Baba kwa kuwa umetusaidia tumeweza kukusanyika hapa ili kusema neno lako kwa amani. Baba, naomba utuepushe na roho za adui kuingia katika ibada hii, na naweka mikononi mwako neno la leo na mtumishi ambaye amekuja kutuletea neno lako. Naomba umbariki katika jina la Yesu Kristo. Naomba na kuamini. Amen.
Amen. Okay. Darlene, tusomee huo mstari wa Efeso 4:32.
Nitasoma kwa jina la Yesu. Tena iweni wafadhili ninyi kwa ninyi, wenye huruma, mkasamehane kama na Mungu katika Kristo alivyowasamehe ninyi.
Naomba hiyo Biblia. Neno la Mungu linasema hivi. Katika mstari wa 32 wa Efeso 4, Biblia inasema kwamba tena iweni wafadhili ninyi kwa ninyi, wenye huruma, mkasameheane kama na Mungu katika Kristo alivyowasamehe ninyi. Bwana apewe sifa. Hiki ni kitabu ambacho kimeandikwa na Paulo, ni kati ya vitabu ambavyo viliandikwa na Paulo, nyaraka katika kanisa la Waefeso. Kulikuwa na kanisa lililoko Efeso, kanisa la Kolosai, kanisa lililoko Filipi. Hii ilikuwa ni miji katika Biblia, kwamba nyaraka zilikuwa zinatumwa kwamba wapelekeeni waraka huu watu wa Morogoro, wapelekeeni waraka huu watu wa Mazimbu. Kwa hiyo huu ni waraka wa Mtume Paulo kwa kanisa lililokuwa wapi? Efeso. Akihutubu au akisema kwamba iweni wafadhili ninyi kwa ninyi. Kufadhili ni pale ambapo unamsaidia mtu pasipo masharti. Unamfadhili bila kuwa na expectations za kuwa kurudishiwa. Ndio maana unasikia kwamba kuna ufadhili wa masomo, kwamba unalipiwa zile gharama na huyo mtu, kwamba somebody anabeba hizo gharama on your behalf. Kwa hiyo anaposema kwamba iweni wafadhili ninyi kwa ninyi, ana maana kwamba